Zaidi ya watu 900 wameshikwa mateka nyumbani mwao katika kijiji cha Lorokon, kaunti ya Turkana, baada ya watu wanne waliojihami kwa silaha kuzingira kijiji chao kwa siku 4 sasa. Maafisa wa usalama wameshindwa kufika katika kijiji hicho kutokana na watu zaidi waliojihami kukita kambi katika vituo vya kibiashara vya Kainuk na Nakwamoru ambao vimepakana na kijiji hicho. Gavana wa kaunti ya Turkana Josphat Nanok ametoa wito kwa serikali haswa wizara ya usalama kujizatiti katika kuimarisha usalama katika kaunti hiyo haswa Turkana Kusini. Akiongea katika afisi yake, Nanok amesema visa vya kushambuliwa kwa wananchi na wafanyikazi wa mashirika ya kutoa msaada vimeendelea. Jumatano iliyopita, dereva wa shirika la Msalaba Mwekundu aliyejeruhiwa baada ya kupigwa risasi na anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi huko Eldoret. Vile vile hivi sasa taarifa tulizopokea ni kwamba vituo vinne vya polisi vimetekwa nyara na maharamia ambao wanadaiwa kutoka katika jamii ya Pokot katika eneo hilo, na hadi kufikia sasa basi hali ya taharuki imetanda katika eneo hilo.
Kainuk, Turkwel Gorge, Lorokon, Nakwamoru is closed and has been taken over by bandits. We have been informed that the policemen reinforcement that left here yesterday, led by the county police commander and the PPO, the regional police commander, were unable to get to Turkwel Gorge and Lorokon, basically because they feared about their security. And we are calling upon the national government, more so the Ministry of Interior and National Coordination.
Ya Lorokon bado iko vita hata saa hizi vile tunasimama. Wamezingirwa. Hakuna watu kwenda kuchota maji wala kukula, hata kwenda haja. Watu wamezingirwa hapo, na hata ile askari ambayo wako pale hakuna kitu wanafanya, wamezingirwa na Wapokot.